UtabiriWaNyota yako leo Alhamisi tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujionyesha na kujiamini. Uwe na msimamo, watu watakutegemea. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya uongozi au jukumu jipya linaweza kukujia ghafla. Shika kwa ujasiri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako wa asili umeimarika. Utavutia mtu muhimu au kupamba uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiingie mikataba ya ghafla, chunguza kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, uwe na tahadhari na mazoezi ya ghafla, anza kwa utaratibu. Rangi ya bahati ni nyekundu ya moto. Nambari ya bahati ni 9. Mafusho ni mzaituni. Manukato ni tangawizi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mshale, simba na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta utulivu wa kiakili, ni bora kwa kupanga mambo ya muda mrefu. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa kwa kuwa na mpangilio. Kuna mtu kazini atavutiwa na weledi wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hakikisha mpenzi wako anahisi kuthaminiwa. Neno dogo linaweza kubeba maana kubwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ni wakati mzuri wa kuweka akiba au kuanza kuwekeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lishe bora na maji ya kutosha vitaleta tofauti kubwa. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 6. Mafusho ni mdarasini. Manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 na dakika 45 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, mbuzi na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano yako yako juu leo. Maneno yako yatavuta fursa mpya. Katika kazi siku hii ya leo, ujumbe mfupi au mawasiliano yatakuletea baraka isiyotarajiwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwe na mazungumzo ya ukweli yanaweza kuleta ukaribu mpya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka manunuzi yasiyo ya lazima, weka kipaumbele kwa malengo makubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kiakili, epuka msongamano wa taarifa. Rangi ya bahati ni nil. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni majani ya chai. Manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 na dakika 15 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, ndoo na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo moyo wako ni nyeti lakini wenye hekima. Tumia hisia zako kuelekeza njia. Katika kazi siku hii ya leo, weka moyo kwenye kazi, utagundua jambo linalohitaji uangalizi wa kina. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku ya hisia, zungumza, lia au kucheka kwa pamoja. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya maamuzi ya kifedha kwa utulivu, usikubali kushinikizwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, uwe karibu na maji, hata kuoga kwa utulivu kutakusaidia. Rangi ya bahati ni nyeupe ya maziwa. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani?
Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge, samaki na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unang'aa kama jua, watu unawavutia kwa karisma yako. Tumia nafasi hii kuleta mabadiliko chanya. Katika kazi siku hii ya leo, kipaji chako kitaonekana, unaweza kupata sifa au nafasi ya kuongoza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako ni mkubwa. Ni wakati wa kushawishi au kueleza hisia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kifedha inaweza kujitokeza kupitia ubunifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kisaikolojia, tafuta muda wa faraha na utulivu. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mkaratusi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:45 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kufanya maamuzi yenye mantiki, uwe na mpangilio na utachuma matunda. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni muda mzuri wa kukamilisha kazi zilizokuwa zimebaki. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usiwe mkosoaji mno, penda kwa moyo wote. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwe makini na mikataba midogo, usome kila kipengele. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lishe bora ni silaha yako. Punguza vyakula vya kukaanga leo. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mwarobaini, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Urembo wako wa ndani na wa nje umefikia kilele. Tumia kupatanisha na kuunganisha. Katika kazi siku hii ya leo, mahusiano kazini yanaweza kuleta neema, wasiliana kwa busara. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usiku huu unaweza kuwa wa kipekee, andaa jambo maalum. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pima matumizi yako, epuka gharama za kifahari. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ya kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni waridi, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni udi, manukato ni chamomile. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11:30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, simba na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nachunguza kwa kina, utagundua jambo lililofichika. Katika kazi siku hii ya leo, unao nafasi ya kubadilisha mfumo au kutoa suluhisho la kipekee. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako ni mazito, hakikisha yanapokelewa kwa njia sahihi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuepuka mikopo au kuweka zamana kutakulinda leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, punguza mawazo, tafuta nafasi ya kutafakari na kupumzika. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mkwaju, manukato ni pashol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2:45 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki.
Roho yako ya uhuru na utafutaji iko hai leo, usikate tamaa. Katika kazi siku hii ya leo, safari au mawasiliano ya mbali yanaweza kuleta tija kikazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ongea ukweli, mpenzi wako atathamini uaminifu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiogope kuwekeza katika elimu au mafunzo, italipa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tembea au fanya mazoezi ya asubuhi ili kuamsha mwili. Rangi ya bahati ni rangi ya chungwa. Nambari ya bahati ni 3. Mafusho ni girigirani. Manukato ni lemon grass. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, simba na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya juhudi na kujituma. Utaona matokeo ya kazi yako. Katika kazi siku hii ya leo, lengo lako litafikiwa ikiwa utashikilia msimamo na nidhamu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yaliyopo yanahitaji uthabiti, epuka hisia kali. Upande wa kifedha siku hii ya leo, njia zako za mapato zinaanza kuonekana thabiti, endelea kuwa na nidhamu ya matumizi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usijisahau, mazoezi mepesi kila siku yanatosha. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni karafuu, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, ng'ombe na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ya ubunifu yanang'aa. Tumia fursa hii kuanzisha jambo jipya. Katika kazi siku hii ya leo, wazo lako linaweza kubadili mkondo wa mambo kazini. Shiriki na wengine. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo mapya yataingia kwenye maisha ya kimapenzi. Kuwa tayari. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha hautumii pesa kwa matamanio ya ghafla. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ya kiakili ni muhimu leo. Soma au fanya shughuli za utulivu. Rangi ya bahati ni bluu ang'avu. Nambari ya bahati ni 11. Mafusho ni majani ya mpera. Manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 na dakika 45 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, mapacha na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Intuition yako ni kali. Sikiliza sauti ya ndani na ufuate hisia zako. Katika kazi siku hii ya leo, utaelewa mambo hata yasiyo wazi. Tumia hilo kusaidia wengine pia. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo ya kimahaba yataimarika. Ni muda mzuri wa kutoa upendo bila masharti. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiwape watu mikopo kiholela, kuwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya shughuli za kutuliza nafsi kama yoga, kuoga maji ya uvuguvugu au kutafakari. Rangi ya bahati ni bluu bahari. Nambari ya bahati ni 12. Mafusho ni manemane. Manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 na dakika 30 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya ng'ombe. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Alhamisi tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.